Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaachia huru aliyekuwa mhariri mtendaji wa gazeti la Tanzania Daima Absalom Kibanda, meneja uendeshaji biashara wa kampuni ya Mwananchi Communication Limited Theophil Makunga na mwandishi Samson Mwigamba. Akisoma hukumu hiyo leo jijini Dar es Salaam, hakimu mkazi Warialwande Lema amesema washitakiwa hao walishitakiwa kwa hisia tu na hisia haziwezi kuwa na mashiko hata zikiwa na nguvu ya aina gani, na kuongeza kuwa ushahidi uliowasilishwa dhidi yao ulikuwa dhaifu. Akiongea mara baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo, Absalom Kibanda alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli tumeweka alama ya kipekee na mahakama imeweka alama ya kipekee si kwa Tanzania tu lakini kimataifa, kwamba bado kuna fursa ya kushinda katika misingi ya haki na kweli.
Kibanda na mwenzake Theophil Makunga na Samson Mwigamba walikuwa wanakabiliwa na kesi ya uchochezi dhidi ya askari wa majeshi ya ulinzi kwa kuchapisha makala kwenye gazeti la Tanzania Daima yenye maneno yaliyolenga kushawishi wasiwatii viongozi wao. Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema kukua kwa deni la taifa hadi kufikia shilingi trilioni 27.04 kumesababishwa na mikopo iliyopokelewa na serikali. Waziri wa Fedha na Uchumi Saada Mkuya Salum amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kufafanua masuala mbalimbali yanayohusiana na wizara hiyo. Amesema katika deni hilo la nje ni shilingi trilioni 20 ambazo ni sawa na asilimia 74.81 ya deni la taifa, ambapo deni la ndani ni shilingi trilioni 6.81 ambazo ni sawa na asilimia 25.19 ya deni la taifa.
Ukikopa, ukisema unatumia kwa mahitaji ambayo hayatakuletea manufaa, basi huo hautakuwa uamuzi wa busara na utakuwa ni uamuzi wa hasara. Kwa hivyo ni sawa sawa katika government level kwamba tunakopa, tunahakikisha kwamba mikopo tunayochukua kwanza inakuwa ni mikopo ambayo ina masharti nafuu, lakini jingine ni mikopo, tukichukua ile mikopo tunahakikisha kwamba tunaiwekeza katika sehemu zenye miundombinu ya kiuchumi, barabara, bandari, reli, viwanja vya ndege na vitu ambavyo vinafanana na hivyo. Kwa hiyo hilo ni la msingi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa daladala jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukosekana kwa hati inayoonyesha kukamatwa kwa magari yao na watu wanaojiita maafisa wa SUMATRA wanaokamata magari na kuwapeleka kwenye karakana bila hati yeyote ya kuchukuliwa kwa magari hayo wilayani Temeke. Wakiongea kwa nyakati tofauti na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, madereva hao wamesema kuwa hali hiyo imewapa wakati mgumu katika kazi yao, hivyo ni jambo linalowalazimu wao kukaa na hofu ya kukamatwa muda wowote.
Sisi bwana pale tumefanya kitendo sio tofauti kidogo na watu wa SUMATRA. Tumesimamishwa pale barabarani na watu wa SUMATRA, tumekubali kusimama, ameingia askari wa FFU wakatuambia tunakosa, hatujavaa jezi, na kweli kondakta wangu hajavaa jezi. Nikasema sawa, tukaondoka na yule askari mpaka Kariakoo shule ya Uhuru pale. Kufika shule ya Uhuru tukashusha abiria, tukachukua ile gari mpaka yadi. Kufika yadi akasema kabidhisheni hapo, tukaweka tu gari tumezipaki tu pale. Tukauliza vipi kuna utaratibu gani hapo kutoa karatasi hivi kuonesha kwamba gari tumeshafika hapa tumekabidhi, ili tuchukue karatasi tupeleke kwa matajiri zetu. Ila akasema hapa hamna cha karatasi, nendeni kesho ndio mtafanya mambo ya kulipia. Tukasema kwa nini hiyo ishindikane? Wakasema sisi utaratibu wetu sasa tumebadilisha, gari ikiingia leo tunapeleka ratiba jioni, kesho ndio tunafanya utaratibu wa kulipia.
Nilipofika yadi, utaratibu pale niliokuta ndio ambao haujaniridhisha, na mpaka sasa hivi hapa nilipo sijielewi. Hata kama nikitoka hapa nitakuta hiyo gari yangu iko mule au haipo.
Unachokiomba ni nini?
Mimi nilichokuwa nakiomba utaratibu uwepo mzuri, kwa sababu kama hapa sasa hivi nimefika kule, tulipopelekwa kule hatuna karatasi yoyote ya kuthibitisha kwamba wametukamata na gari wameziweka yadi. Ina maana tumeacha funguo, unaona, na gari.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.